Kutokea hapa Kawe, hii hapa ni Asante Daktari ya Malcolm Foundation, na hapa nipo na mama yake mzazi kabisa, namzungumzia Mama Malcolm. Nafanya naye mahojiano kuhusiana na zoezi zima la utoaji wa damu hapa ambalo limefanyika hapa, lakini pia muamko wa watu kuja kutoa damu hapa. Mama, habari yako?
Nzuri sana, nashukuru.
Imekuwa siku muhimu sana kwa kitu kama hiki ambacho kilianzishwa na mwanao. Unajisikiaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwa hili na nasema limefanyikiwa. Nashukuru mpaka sasa tumepitiliza kiwango kidogo. Tukikompea mwaka jana na mwaka huu, mpaka sasa tumevuka, sio sawa na mwaka jana, tumepata nyingi kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Kwa sababu nafurahi, naona nakifanya kile ambacho kizuri alichokianzisha Malcolm. Na naendeleza Malcolm kile alichokianzisha, nasikia amani na furaha.
Sawa sawa. Huu ni msimu wa tatu. Unaweza kuniambia labda mwamko au mafanikio yamekuwaje katika msimu huu wa tatu ukiachana na misimu mingine yote ambayo imepita?
Siwezi kusema yote ilikuwa bora, lakini of course kila mwaka tunavyoongeza mwaka mwingine, tunaimarika labda zaidi, tunaboresha vitu fulani zaidi, na sana mwaka huu nafikiri tumeboresha, tumeona labda mapungufu ambayo yalikuwa mwaka jana tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo mwaka huu yamekuwa nani, nafikiri tuliamua kuhamisha eneo kwa sababu tumekuja hapa Tanganyika Packers. Mwitikio ulikuwa mzuri sana, ni mzuri sana, mkubwa, na watu bado, kwa sababu ni sehemu tulikuwa ni njiani, kwa watu wapita njia nini wamekuja wamejitolea kwa wingi, na matangazo yaliwafikia sana vizuri watu. Kwa tunashukuru tumepata, na bado tupo tunaendelea na damu tumepata nyingi kuliko ilivyokuwa hata mwaka jana. Kwa nategemea kwa vile bado tupo na mambo yanaendelea, tutafikia malengo.
Marehemu Malcolm alikuwa ni balozi wa damu salama, lakini pia tumeona na wewe umechaguliwa kuwa balozi. Unajisikiaje katika hili?
Furaha. Yes, nafikiri binafsi nafurahi kwa sababu naona nimebeba mkoba wake na pepea bendera yake. Nashukuru, nitafanya hivyo kama yale alikuwa akiyafanya, nitayaendeleza.
Wengi walikuwa wakijiuliza sana kwamba kwa ile hali aliyokuwa nayo, lakini pia alikuwa anaweza kuchangia damu. Hebu waeleze hili kwa kidaktari zaidi, kama uliweza kuelezewa ni kwa nini alikuwa na uwezo wa kutoa damu kwa watu wengine kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Malcolm kama Malcolm yeye alikuwa haruhusiwi kutoa damu yake kuchangia watu wengine. Kwa hiyo ila alilijua kwa sababu alikuwa ana tatizo. Alafu na alikuwa anajua tatizo lake ni kati ya magonjwa ya adimu, ni rare disease. Kwa hiyo na alijua katika rare disease kuna watu ambao pia wana uhitaji wa damu. Kwa yeye anasaidia watu wote. Kwa hiyo alikuwa anasema itawasaidia ndio rare disease au wenye magonjwa ya adimu, lakini itawasaidia na watu wengine. Na ameliona hilo kuna umuhimu wa damu kwa sababu amegundua kuwa damu ni kila kitu. Lakini ni njia pia kusema asante daktari. Kwa yeye alipata huduma, alikuwa anapata huduma nzuri, madaktari na wahudumu walikuwa wanamhudumia vizuri na nini. Sasa kusema asante daktari, ndo akaanzisha hii kampeni kusema asante daktari, arudishe, aseme asante kwa madaktari. Unajua mara nyingi wengi tunasahau kuambia asante daktari, wanatusaidia sana. Kwa hiyo tuwarahisishie kutusaidia kirahisi, tunachangia damu, wanatusaidia kirahisi kwa sababu damu ni kila kitu. Hata ukiwa na mamilioni ya hela, utakwenda hospitali, kama hakuna damu ni hakuna damu. Hela zako haziwezi kuokoa maisha yako kama damu hakuna. Kwa na damu hailimwi. Tuchangie damu. Sasa ndo nimeshika ndo uambassador. Nashukuru kwanza Muhimbili kwa kunipa hii nafasi ya kuwa ambassador wa damu salama. Naifurahia, asante. Nitafanya kazi nao, nitahamasisha watu wachangie damu. Mliokuwa nyumbani jamani, naomba mje. Malcolm ametimiza mwaka, ni mwaka na kidogo sasa tangu afariki. Kwa wale walikuwa wanasema wanampenda Malcolm, marafiki wa Malcolm, wapenzi wa Malcolm, na waomba mje. Njooni tumwenzi Malcolm.
Itaishia leo leo hii au?
Ni endelevu. Hii tunafanya kila mwaka kwa mwaka mara moja. Sasa
Kwa huu mwaka namaanisha. Itaishia leo leo kwa siku hii ya leo au inaendelea hata na siku zingine?
inaendelea. Kwa kama mtu hakuweza kuwahi hapa, anaweza, kuna watu ambao wanajua jinsi ya kunipata, wanaweza kunitafuta mimi, alafu mimi nitasema, au wanaweza kwenda Muhimbili kitengo cha damu salama. Ambao hakuwahi leo aende Muhimbili kitengo cha damu salama. Naomba anaweza kwenda pale akasema nachangia damu kwa jina la Malcolm. Ni baraka, ni sadaka, kwa na waombeni.
Naomba nikuulize kitu cha mwisho kabisa, ni kitu gani ambacho labda unakikumbuka ambacho Malcolm alikuambia kuhusiana na hii foundation yake ya Asante Daktari?
Kisa cha kuanzisha foundation alikuwa anategemea iendelee. Kwa alichokuwa anapenda, alikuwa anatamani niendeleze kile alichokianza. Malcolm anapenda kusaidia watu. Kwa nakumbuka alikuwa anauza hata t-shirt hizi, akipata hela anatoa wheelchair, ashatoa wheelchair. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu mnisaidie tuweze kuendeleza.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko Kawe kwenye Asante Daktari ya Malcolm Foundation, na hapa nipo na mdogo wake na mama Malcolm, Da Latifa, anafanya naye mahojiano kuhusiana na mwitikio wa event, lakini pia wito wake kwa watu ambao wanahitaji kutoa damu ili kuisaidia benki ya damu Tanzania kuwa vizuri kabisa. Habari yako dada?
Nzuri kabisa.
Sasa wewe ni member wa Malcolm Foundation.
Ndio, mi ni member wa Malcolm Foundation.
Okay. Sasa Latifa Chan.
Latifa Chande. Ndio.
Sasa okay, unauonaje mwitikio wa event?
Aha.
Event ilikuwaje leo, lakini pia mwitikio wa watu?
Kusema la kweli, ukilinganisha na miaka yote ya nyuma, Asante Daktari mwaka huu imefanya vizuri sana. Imefanya vizuri kwanza, nafikiri eneo pia tuliolichagua Tanganyika Packers ni eneo ambao ni center ina watu wengi na ni rahisi kufikiwa na watu, lakini pia kumekuwa na matangazo ya kutosha ndani ya muda mchache, lakini imeweza kutangazwa sana kwa ushirikiano wa EFM na Global Publishers. Kusema kweli mmefanya kazi nzuri sana na tumepata mwitikio mzuri na tumekusanya damu mara mbili ya damu iliyokusanywa mwaka jana. Kwa hiyo imefana, tumefanikiwa, na ukiangalia sasa hivi ni saa 9, tuna kama masaa mawili na nusu kumaliza ili zoezi, lakini tumekusanya damu kwa wingi compared na miaka iliyopita. Ndio.
Malengo yenu baada ya miaka kama miwili hivi au mitatu mbele, mnatamani kufika wapi katika zoezi hili la Asante Daktari ya Malcolm Foundation?
Tunategemea kufika mbali zaidi. Tuna ndoto yetu kuifikisha mbali zaidi ndoto ya Malcolm ambaye ndio muasisi wetu marehemu Malcolm Masoud Kipanya. Lakini pia Malcolm Foundation haitoishia tu kwenye Asante Daktari. Mtegemee mambo mengi zaidi ya hili lina, na hasa hasa mahususi mambo yanayohusiana na maendeleo ya jamii, yanayohusiana na jamii. Kwa hiyo Malcolm Foundation haitoishia kwenye Asante Daktari tu. Tunachohitaji wadau mbalimbali ambao mmekuwa na sisi, muendelee kutushika mkono, tusonge mbele na ili zoezi la Asante Daktari. We hope kwamba itakapofika mwakani litakuwa mara 10 zaidi ya ilivyotokea mwaka huu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.